Bwana, leo ndo tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Sasa leo inapigwa dabi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wanakutana pale watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga. Na Yanga ni wageni wa huu mchezo, Simba ndo wenyeji. Yani Simba wanaikaribisha Yanga Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo leo Yanga anakuwa ni mgeni pale kwenye lile dimba, alafu Simba anakuwa mwenyeji wa huu mchezo wa hii dabi. Sasa tunafahamu jiji la Dar es Salaam sasa hivi mvua imetaradadi kweli kweli, mvua inanyesha na inatupa mapumziko machache tu ya kujitoa sehemu fulani, kujizogeza sehemu fulani, baada ya hapo yanyesha tena. Kwa hiyo hali ya jiji la Dar es Salaam ni mvua kwelikweli, na hiyo ndo hali halisi ya uwanja wa dimba la Benjamin William Mkapa kwa hivi sasa. Unaona watu tayari wameanza kuingia, baadhi ya watu tayari wameanza kuingia kwa uchache wao, lakini naona taratibu zingine za kuweka ule uwanja ambapo kipute kitapigika hapo, ndipo wanapokutana Yanga na Simba, watani wa jadi hawa, dabi itagongeka hapo. Kwa hiyo naona maandalizi ya kuweka uwanja sawa ndiyo nayo pia yanaendelea, kwa sababu mvua imegonga kweli kweli. Kwa hiyo kuna vitu lazima viweke sawa ili mradi dabi igongwe kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na endelea kufurahia mengi sana kutokea hapa BONA. Mimi nilikuwa mjuzaji tu wa yale ambayo yanaendelea hivi sasa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Endelea kufurahia kokote ulipo, kama uko nyumbani na kivua hiki basi muturibu kabisa, endelea kuperuzi na endelea kuenjoy kwa sababu utafahamu mengi sana yanayoendelea kupitia Bonatv leo huko uwanjani kwa Mkapa, nini ambacho kinachoendelea. Na tayari timu iko hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, kwa hiyo itakuwa inakupa matukio nini ambacho kinachoendelea katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa. Endelea kuenjoy kama upo bado kwenye kazi zako na mishemishe zingine za kutafuta kipato, endelea kuenjoy Bonatv kwa sababu timu tuko hapa na tutakuwa tunakujuza kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo kama uko katika mishemishe, uko nyumbani, uko labda katika harakati zako zingine, kwa hiyo uendelee kufurahia na endelea kujoin nasi. Mimi nilikuwa Mswahili tu, mwasilishaji wa yale mengi sana. Good day.